Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio neema ya kulisikia neno na kulitendea kazi. Kwa hiyo Mungu anasema mstari wa 7 kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Ina maana wapendwa, hapa pana siri kubwa sana ambayo imejificha. Na kuna watu wale ambao wamepata neema ya kufunguliwa rohoni ndio wanaoweza kuijua hii siri. Kwa sababu ameanza na enyi watumishi wa Bwana lisifuni jina lake. Ina maana kwanza sifa, ina maana kumbe kwenye sifa ndipo kuna neema. Kwenye sifa ina maana ndipo Mungu anaposhuka. Kwenye sifa ina maana kuna vitu vingi vinakuwa vinafunguliwa. Maana anasema humuinua mnyonge. Huyu mnyonge ni mtu wa aina gani? Hili najua sote tunaelewa. Lakini pia anazungumza kuhusu maskini. Anasema na kumpandisha maskini kutoka jaani. Anampandisha maskini kutoka jaani. Jaani ni sehemu ya aina gani? Sasa hivi ni vitu ambavyo tunapolisoma neno, ndio maana kuna wakati lazima tutulie ili tuweze kulielewa. Lakini endapo tutakuwa tunaenda juu kwa juu hatuwezi kulielewa neno hili. Lakini kikubwa katika yote tuelewe kwamba tupo kwenye madhabahu ya sifa. Tusitoke kwenye kichwa cha somo. Tuko kwenye madhabahu ya sifa. Na hili neno linajaribu kumwambafai ile madhabahu ya sifa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tunaposema umuhimu wa sifa, ina maana kwamba tunapomsifu Mungu, tunapomchezea Mungu, tunapomfurahikia Mungu, basi na yeye hushuka na kututoa sehemu moja na kutupandisha sehemu nyingine. Jaani ni sehemu isiyofaa. Jaani ni sehemu ambayo haustahili mwanadamu uwepo. Jaani ni sehemu ya shida. Jaani ni sehemu ya tabu. Lakini tunapomsifu Mungu, Mungu haangalii vingine vyovyote. Haangalii wewe ni nani, haangalii wadhifa wako, haangalii cheo chako, haangalii elimu yako, haangalii njaa yako. No, Mungu anaangalia wewe unamtendea nini yeye. Unapomuinua Mungu ina maana na yeye anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kila wakati kupeleka tu shida zetu mbele za Mungu. Mungu wakati mwingine naye anataka asikie raha, anataka aburudishwe. Anapoburudika ndo anatoa tip yake hii. Hii ndo tips ambayo anakutoa. Sijui wewe anakutoa sehemu gani unapomsifu, lakini kuna mahali ujue unapomsifu Mungu anakutoa na kukupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Sasa tunaenda haraka haraka kwa sababu hili ni neno tu la utangulizi. Tuone tunaposema sifa, sifa ni nini? Sifa kwa Mungu ni nini? Sifa kwa Mungu ni nini? Nimeweka pointi mbili tu hapa. Nina pointi mbili ambazo moja wapo ndio hii naianza ya sifa ni nini? Sifa ni kusudi la Mungu kwa ajili yetu sisi. Mungu ameweka sifa ili tuweze kwenda pamoja naye, tuweze kuwa karibu naye. Na sifa ina mambo mengi sana. Sifa inaweza tukawa tunamsifu Mungu kwa mambo ambayo ametutendea au kwa mambo tunayotarajia, au wakati mwingine tunaweza kumsifu Mungu kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika yote nitataka twende tuangalie andiko la Zaburi ile 47 na ile 7. Tutaenda mbio mbio, pana maandiko kadhaa hapa tutayasoma haraka haraka kwa ajili ya kuukomboa wakati. Msomaji wangu naomba tusome ile Zaburi ya 47:7. Tutaisoma haraka haraka kwa ajili ya muda, lakini kikubwa tujue kwamba madhabahu ya sifa. Mungu anapenda kusifiwa.
Zaburi 47:7 anasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili.
Amen.
Amen.
Anasema maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Yeye kwanza anajieleza kwamba yeye ni Mungu wa dunia yote, hakuna Mungu mwingine wa dunia yote. Lakini tunapoimba hatutakiwi kuimba kama ni watu wasiokuwa na akili, watu wasiomjua Mungu anayemwimbia. Ni lazima tuimbe huku tukijua kabisa huyu Mungu tunayemwimbia tunamwimbia nini. Sio tu kila nyimbo zafaa kuimba mbele za Mungu, nyingine ni makelele. Amen. Na sehemu kubwa sana watumishi wengi tumekuwa ni watu wa lawama.
Tunaenda mbele za Mungu kwa lawama. Tazama Baba, hivi na hivi, mimi nimekutumikia wewe, nimekufanyia hivi, mbona hivi, mbona umeniacha nipite hapa? Tumekuwa ni watu wa lawama. Wapendwa, niwaambieni kitu kimoja. Tunapookoka hatustahili kuwa na lawama mioyoni mwetu. Hakuna jambo linalopita kwa mwokovu kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Jambo lolote linalopita kwa mwokovu ni ushindi mbele yake. Usitegemee kwamba kuna wepesi tu, kila kitu utapata wepesi. Lazima uvuje jasho. Lazima ujisacrifice kwa jambo unalolifanya ili uweze kupata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu chepesi wapendwa kumsifu Mungu. Tukianza hapa tuseme kila mmoja aje aimbe hapa, ni ngumu. Ni ngumu. Lakini Mungu hajataka kwamba eti tuimbe kwa kufuata zile key. No. Mungu anaangalia bubujiko lako wewe la moyoni, unamsifu katika namna gani? Unamsifu katika kweli? Akili zako je, ziko katika kile unachokisifu? Unajua unachomsifia Mungu ni nini? Mambo mengi sana tunakuwa tunakwama ni kwa sababu ya sehemu hii nayo. Wapendwa, kwenye sifa Mungu anashuka. Wapendwa, kwenye sifa Mungu anafungua milango iliyofungwa. Wapendwa, kwenye sifa vilivyokuwa vigumu vinakuwa vyepesi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lazima ifike mahali wokovu wa leo tuweze kuelewa. Tusiwe ni wokovu wa kuweza kuenda kwa mkumbo. No, ni lazima tutumie akili zetu. Sio kila ngoma tu lazima tupige makofi, wakati mwingine tusikilize. Je, hii ngoma au hii nyimbo ni nyimbo ya dunia au ni nyimbo ya Mungu? Na kama ni nyimbo ya Mungu inazungumza kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niende kwenye kipengele cha pili ambacho nitamalizia hapo kwa sababu ya muda, ambacho nacho kinaenda sifa ni silaha machoni pa Bwana. Sifa ni silaha machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema sifa ni silaha machoni pa Bwana, kuna maana kubwa sana hapa. Mtu wa Mungu, nitaomba uniandalizie Zaburi ya 149 ile 6 hadi 9. Wapendwa, tunaposema sifa ni silaha machoni pa Bwana, ina maana kuna mambo mengi sana hapa. Sifa ni silaha machoni pa Bwana. Kuna wakati Prophet Shukuru alilia moyoni mwake kwa ajili ya watu kuchelewa ibadani. Lakini wakati naendelea kulipitia ile andiko, nilimkumbuka kwa ukubwa sana mtumishi wa Mungu. Nikasema, Mungu nisaidie. Lilianza kunipiga mimi mwenyewe. Kwa maana mtumishi wa Mungu anachofanya yeye, anajaribu kufikisha ujumbe wa Mungu ambao yeye amempa juu yetu sisi. Lakini sisi mioyo yetu imekuwa na kiburi, hatuna utii mbele ya Mungu. Kumbe tunapowahi kwenye sifa kuna silaha tunazozipokea. Na tunapochelewa kwenye sifa kwamba tuna silaha tunazozikosa. Wapendwa, hizi silaha hata tuwe na pesa kiasi gani, hata tuwe na uwezo wa kiasi gani, lakini tunapoikosa sifa tunakosa silaha mioyoni mwetu. Kwa maana hizi silaha hakuna mwenye uwezo wa kuweza kupambana nazo. Zimejificha katika asili ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu alizungumza kwa muda mrefu sana, wala sio mara moja. Naogopa sana kinywa cha mtumishi wa Mungu akanyamaza, alafu ile tabia ikaendelea. Yeye la kwake anakuwa ametimiza. Wapendwa, niseme kitu kimoja tu, labda tuko chini ya huduma inayoongozwa na manabii. Lazima tuelewe kwamba huduma tuliyokuwepo ni huduma ya manabii. Na kama ni huduma ya manabii, basi lazima na sisi tuweze kwenda katika zile njia za manabii. Katika Biblia tunaona kuna manabii wakubwa na manabii wadogo. Hizi ni level ambazo zinazotofautiana. Na tunaposema manabii wadogo, sio kwamba hawa manabii yani walikuwa ni wadogo kama watoto tunaposema, no. Yani wao jumbe zao zilikuwa ni ndogo, jumbe zao zilikuwa ni fupi. Ndio maana ya manabii wadogo. Lakini nguvu ya neema ile ilikuwa iko pale pale. Na Mungu Kitu kikubwa alichoweza kufanya, alikuwa anazungumza na manabii. Leo masomo tunayosoma ina maana ni kile kinywa cha Mungu kilichotamka na hawa manabii wakaweza kuweka kumbukumbu hii leo ambayo tunayoisoma sisi. Sasa ukitafakari kwa njia hiyo utaona wewe nafasi ya manabii katika kanisa. Lakini tusitoke mbali, tusisahau kwamba tuko kwenye madhabahu ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hawa ni watu wanaoshushiwa ujumbe kwa ajili yetu sisi tuliokuwepo chini yao wao. Si wote tunaoweza kusikia, si wote tunaomsikia Mungu, na sio jambo la kusadikika, kwa sababu tukiangalia katika utumishi wa Eliya na Samueli, kuna wakati Mungu alizungumza na Samueli, tukisoma Samueli wa kwanza, lakini Samueli alikuwa hamuelewi Mungu mpaka akawa anaenda kwa Eliya akamwelekeza namna ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akashusha ujumbe wake kwa Samueli. Kwa hiyo hawa manabii wana nguvu kubwa sana na wana nafasi kubwa sana katika mbingu. Unaweza kusema mtumishi wa Mungu unamaanisha nini? Hem, tuangalie katika ile Yohana 15:7 anasema, nanyi mkiwa ndani yangu na neno langu likawa ndani yenu, ombeni lolote nami nitawatimizia. Ina maana Mungu amezungumza na sisi, lakini manabii waliingia ndani ya Mungu na kutulia na kuweza kumsikiliza. Kile ambacho Mungu alizungumza nao ndicho hiki walichokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kumbe tunapoliishi neno tukatulia kwenye utulivu, tunapata kumsikia Mungu. Wapendwa, huu si ujanja ujanja, wala hakuna kusema kuna mahali utaenda utanunua nguvu za Mungu za kiroho kweli. No, ni unyenyekevu na utiifu. Na kadri unapolisogelea kanisa ndivyo ambavyo neema ya Mungu inapokuja. Tukumbuke kwamba kipengele chetu kinazungumza sifa ni silaha machoni pa Bwana. Naomba tusome andiko lile la 149 ile 9 hadi 6 tuokoe wakati. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Tasoma Zaburi ya 149 mstari wa 6 mpaka 9, anasema, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Mstari wa 7 anasema, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Mstari wa 8, wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Mstari wa 9 na mwisho anasema, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa, hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, taifa la Mungu. Hili neno kama tutakuwa tuko makini, kuna neema kubwa sana ambayo mtunga Zaburi aliweza kuachia hii. Mtunga Zaburi maisha yake mengi yalikuwa ni sifa. Na tunaona hata katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya utumwa, kuna mahali walifika na kumsifu Mungu sana. Walimtukuza Mungu kwa matendo yake makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo katika hili andiko anasema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndio heshima ya utauwa wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninapomalizia hili andiko nataka nikueleze kitu. Siku zote huwa sipendi kuongea kitu ambacho mimi mwenyewe sitaki kukiishi. Huwa napenda niongee neno ambalo sote tutaliishi. Kutamka neno ambalo hauliishi ni sawa na usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni silaha mbele za Mungu. Kadri tunapokuja kumsifu Mungu ndivyo ambavyo anapotushushia silaha yeye maishani mwetu. Tunaomba wakati mwingine unaona kuna mambo yanakuwa ni magumu hata uelewi, lakini katika sifa yale mambo yanapotea.
Ukitaka hili kuliangalia vizuri, emjaribu wakati mmoja hata leo, kama mwili wako ni mzito sana, emjaribu leo kucheza na kuimba kwa furaha, alafu utaniambia mimi wewe ukitoka mahali hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa sana mtu anayekuja hekaluni mwa Bwana, sifa zinalindima hapa, ameweka mikono mfukoni, amekuwa ni boss. Ninakushangaa sana. Ninakushangaa sana. Kumbe tunaposifu Mungu anapambana na maadui zetu. Kumbe kuna minyororo wanafungwa maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaposifu maadui zetu wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kitu chepesi. Adui naye anachofanya, anataka wewe anakuweka fikra ambazo hauwezi kusikiliza ile nyimbo, hauwezi kusikia neno la Mungu. Wapendwa, madhabahu ya sifa sio madhabahu hii. Madhabahu ya sifa ni madhabahu yako moyoni mwako wewe. Madhabahu ya sifa inaweza ikawa iko nyumbani mwako wewe. Madhabahu ya sifa inaweza ikawa njiani kwako unakotembea wewe. Madhabahu ya sifa inawezekana ikawa ni ofisini kwako wewe unakofanyia kazi. Madhabahu ya sifa inawezekana ikawa ni kwenye biashara yako wewe. Wakati mwingine uhitaji kuomba. Wakati mwingine unatakiwa usifu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati nilikuwa namshangaa sana baba. Kuna nyimbo moja kwa naimba na mimi ile ikanifanya sasa na mimi niwe naimba. Nitasimama kwenye mnara na nione lile utakalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyimbo kwa kweli huwa inanigusa sana, lakini nilipokuja kuchunguza kumbe ni Habakuki. Huyu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tusipokuwa makini tunaweza sisi tukaona baba anafurahisha. Wapendwa, niwaambieni kitu kimoja, ni kwamba hizi sifa zilizokuwepo mahali hapa haziko kwa ajili ya kuwasubiria watu walijaze kanisa. Halipo kwa ajili ya kumtia moyo mchungaji. Halipo kwa ajili ya kumfurahisha mtu ambaye anayekuja hapa. Sifa ni silaha katika maisha yako wewe na mimi. Kuna vitu ambavyo wewe huvielewi na huwezi, hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe tilionea, hauwezi. Lakini kwa sifa vinaachia, kwa sifa vinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo mimi ninachokuambia tu ni kitu kimoja, ni kwamba haya mambo mbona yanakuwa kama mageni labda maishani mwetu, tunakuja tunajisahau, tunakunja nne, tuna baridi zinatukuta. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana hutakiwi kumwangalia aliyekuwa pembeni. Nyumbani mwa Bwana jiachie, kwa maana wewe ndiye unayejua Mungu wako aliyekuwa ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila waliomba, walipiga maombi mpaka ikafika wakati sasa nafikiri hata maneno yalikuwa yatoki na maneno yakaisha kabisa. Yaani vocabulary zote ziliisha. Ikaja mahali wakasema no, hapana. Kwa nini tusimwimbie Mungu? Lakini baada ya kuimba nini kilitokea? Mambo mengi yalifunguka. Milango ya gereza tunasema ilifunguka kwa ajili ya kuimba sifa. Na wapendwa, natamani siku moja nipate ili somo la madhabahu, sifa za madhabahu, nikae nalo kwa muda mrefu, kwa maana ni pana sana na lina neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata yule aliyedondoshwa kwenye kiti kule akaja kuwa mahali hapa ni mpinzani mkuu, alikuwa yeye mwili wake wote ilikuwa ni vyombo. Lucifer mwili wake wote ulikuwa ni, sio kwamba eti mpaka haya waimbaji mja, no. Sijui pale, no. Lucifer alikuwa kwake tu akisema sasa hivi ni keyboard anabonyeza tu titi, vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli. Nawaambia ni ukweli. Ndio maana Mungu alimpenda, lakini sasa baadaye alipoona kwamba kiburi kimemkamata kwamba kwa nini yeye amsifie, kwa nini na yeye asisifiwe? Wale makerubi na wazee 24 kazi yao kubwa ni kumrudisha Mungu pale hekaluni, pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Kwenye sifa Mungu wetu anashuka, kwenye sifa Mungu wetu anatuweka huru. Wewe sijajua mawazo uliyokuwa nayo au shida uliyokuwa nayo ambayo inakufanya usicheze. Mtu wa Mungu, tunapokuwa ibadani tujiachie. Na hata wakati mwingine hata maagenti wanaokuwemo kanisani lazima wenyewe wachechemee, watafute njia ya kutokea. Haujaona wewe kwamba watu bado wanatoka ibadani na wanaenda huko tayari unakuta mtu amepigwa stroke, amepigwa nini? Hujiulizi kwa nini?
Unaposifu unaachilia silaha, Mungu anaachilia silaha zinazokulinda. Na wakati wowote usiache nyimbo yoyote unayoijua wewe. Wewe imba tu, unatembea unaimba, unafanya shughuli yako unaimba. Wache watu wakuone chizi. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kilichokuwepo moyoni mwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, leo natamani leo tucheze sifa ambayo kwamba hatujawahi kucheza tena. Kuna neema kubwa sana ya Emmanuel Hossana. Kuna neema kubwa sana. Leo na imani tukicheza zile picha zilizokuwepo kwa waganga zitaoza, yale majina yaliyowekwa kwa waganga yatapotea, zile nuksi zozote ambazo wachawi wameziweka leo zitapotea, yote kwa ajili ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tucheze tuimbe kama hatutoimba tena wala hatutocheza tena. Acha kumwangalia nani yuko pembeni yako. Mungu leo anashuka kwa ajili ya sifa itakayosimama mahali hapa. Na nikwambie kitu kimoja ni kwamba unapoimba haumwimbii mwenzio. Hata nyie waimbaji jifunzeni, mnapoimba msituimbie sisi, imbeni kwa ajili ya kujua kwamba kuna silaha zinashuka mioyoni mwenu nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu iwabariki sana.